Hello, uhali gani mpenzi mtazamaji wa channel yako ya Mkosha Tech. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha mafunzo ya kuedit kupitia simu yako ya mkononi. Leo nimekuja na bonge la tutorial kwa ajili yako, lakini kwa tahadhari. Corona ipo, corona inaua. Stay home. Kwanza kabisa inabidi upige picha ikiwa na muonekano kama huo. Picha ilete uhalisia wa kile ambacho unataka kufanya manipulation. Tunafungua application yetu ya PicsArt. Baada ya kufungua application ya PicsArt, utafungua new project, alafu utaselect background yako ambayo unataka kuitumia kwenye picha hii. Background kama inavyoonekana hiyo, tutagusa kwenye tools zetu hapo, alafu tutaenda kwenye resize. Resize inabidi uweke size kubwa ili hata kama picha muda una export ipate uelekano. Na inabidi uandike 2243 kama inavyoonekana, alafu na resize. Maana picha yako hapo itakuwa kubwa. Baada ya hapo uta scroll pembeni, utaenda kwenye upande wa kudraw. Ukishafungua upande wa kudraw kama inavyoonekana hapo, utagusa kwenye layer yako, kisha utaweka hiyo layer ya juu hapo kama inavyoonekana, alafu utaadd photo. Utaenda kwenye picha zako unazotaka na utaweka picha yako ambayo tayari umesha crop. Unaweza kucrop picha yako kwa njia tatu kama nilivyozielekeza katika video yangu iliyopita. Kama hujaziona, unaweza kufungua link kwenye description na utaona. Baada ya hapo uta adjust kama inavyoonekana, alafu uta resize mtu akae kama hivyo, then utamresize ya nadhani hapo imekaa perfect. Hapo ikiwa hivi kama ananing'inia hivi itakuwa perfect. Baada ya hapo utagusa kwenye new layer, then uta add empty layer. Empty layer utakuja kwenye photo, utagusa kwenye picha hapo na utaadi layer yako ya ukuta ambayo anafanya mtu kama ameshika. Picha zote nitakuwekea kwenye description ili na wewe uweze kutengeneza picha kwa design unayotaka. Layer ya ukuta uta resize kama hivyo inavyoonekana. Naweza kuadjust ya position kama hapa kidogo, mkono hapo unataka kukunja hapo. Yeah, imani hapo imekaa perfect hapo. Then uta click OK. Baada ya hapo utagusa kwenye layer zako. Layer ya ukuta itabidi ikae chini ya layer ya mtu katikati hivyo kama inavyoonekana. Kwa hiyo tukitoa hapo nadhani inakuwa inaonekana. Lakini kuna kimoja hapo bado picha inakuwa haijaleta uhalisia. Mtu anakuwa tu kama amekaa tu, lakini uhalisia bado hujapata. Kwa hiyo cha kufanya tutagusa layer ya mtu alafu tutaiduplicate ziwe mbili. Baada ya kuwa mbili, nadhani hapo unaona tuna layer mbili, moja tutaificha, then tutakuja kwenye brush yetu na kama inavyoonekana tutaset brush size hapo, naweka ile brush ngumu kabisa, size inakuwa full. Alafu tutaanza kumfuta huyu mtu mmoja ili tuweze kutenganisha mguu na picha ya mbele. Kwa hiyo hapo utafuta vizuri ili mradi ubaki mguu. Futa kiuangalifu ili upate matokeo mazuri. Maana tekniki moja ya kutengeneza kitu kizuri ni kuwa mwangalifu. Kwa hiyo utafuta vizuri, nadhani kiatu kama kinavyoonekana hapo, utafuta kote huku mbele ili tuzitenganishe. Yes, kizoom fresh, nadhani hapo imekuwa perfect hapo. Baada ya hapo utaswitch ya chini ili ya juu utaizima. Make sure layer ambayo iko na lio ni ile layer ya juu uliyoiwasha sasa hivi. Baada ya hapo utakuja hapo nilikosea kidogo. Uta select layer ambayo ndio hiyo uliyoifungua. Baada ya hapo utakuja utafuta mguu sasa. Ule mguu kwa sababu hapo layer zishakuwa mbili tumetenganisha, tafuta vizuri hapo taratibu taratibu bila kuwa na haraka. Nadhani nitafuta hapo. Hapo nadhani ni perfect kabisa, inaonekana fresh. Ngoja tafuta, kuna kama detail kidogo nijaribu kuzitoa. Yeah, nadhani hapo imekuwa perfect. Baada ya hapo nitazoom vizuri niangalie matokeo yangu. Unaona hapo inaonekana vizuri. Nitakuja nitagusa kwenye layer na nitawasha layer yangu niliyoificha ili ionekane vizuri. Then baada ya hapo nita disable layer nyingine tatu, then nita save image. Maana yake hapo naanza kutenganisha layer zangu ili nije kuziblend. Nita save hapo kama inavyoonekana.
Baada ya kusave hapo, nakuja nawasha layer ya ukuta, nitazima layer ya mtu, nitasave ukuta ili zote ziwe kwenye size moja. Ndio lengo la kuwa unazitenganisha sasa, ili baadaye ukija kufanya blending zako mambo ya mazuri. Baadaye utakuja utawasha hiyo ukuta, hiyo layer ya mguu na layer ya background, then uta click down, utasave. Ukisha save picha yako itakuja hapo na mguu tumeshawadi. Baada hapo utagusa kwenye effect. Baada ya kugusa kwenye effect, then utakuja kwenye blur, sehemu ambayo imeandikwa blur ya kama hiyo inaonekana hapo kwenye blurs, utagusa hiyo ya kwanza kabisa, then utachagua sasa size ya blur yako unataka iwe ngapi. Kwa mimi hapo ningependekeza uweke hata 4 au 3 kama hivyo, yani ukungu unakuwa kama kwa mbali kidogo kama hivyo inavyoonekana. Ya hapo unaona imekaa perfect. Baada ya hapo nitaenda tena sasa kwenye draw. Hapo maana yake mguu tayari tumeshauweka wenyewe, umekuwa kama upo kwenye focus kidogo. Nitakuja kwenye layer zangu, nita add photo layer. Baada ya zile picha ambazo tumezitenganisha zitakuja kwenye size tunayotaka. Photo layer tutachukua kwanza layer ya ukuta hivyo hivyo kama inavyoonekana, usiadjust chochote, ukiclick okay yenyewe itakuwa imekaa perfect hapo kama tulivyoisave. Baada ya hapo tutakuja tena kwenye tutarudi tena photo layer, tunakuchukua modo wetu, tunakuja baada ya kuonekana hapo ukiclick okay, na nadhani anakuwa amekaa kama jinsi tulivyomsave. Baada ya hapo tutaclick, tutacheki fresh, nadhani hapo imekaa perfect, mguu umekuwa kama upo kwenye focus kidogo. Baada ya hapo utakuja kwenye layer ya ukuta na nitaadi empty layer. Empty layer hii nitaweka chini ya ukuta na mtu ili kufanya kama uhalisia hivi, maana mtu aliposhika hapo anakuwa kama ameelea. Kwa hiyo lazima tufanye kuna technique tunayotumia kwenye edit, tunaweka kitu kama kivuli hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja nitachukua brush yangu, nitabadilisha, nitaweka smooth hiyo ambayo kidogo inakuwa na nilio, nitapunguza size na opacity. Opacity ili isije kang'aa sana, maana tunafanya tunatengeneza kama kivuli tu. Hapa kidogo nita speed up kwenye kuchora, lakini uhalisia ndo unaotakiwa. Kama inavyoonekana hapo, nitachora hapo vizuri kabisa mwenyewe. Muda unachora hutakiwi kuwa na haraka ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye picha yako. Ukizoom kidogo out nadhani inaonekana hapo kama fresh, lakini kama shadow imezidi sana, cha kufanya nitapunguza opacity ya ile layer ambayo nilikuwa naitumia kama kivuli kwenye picha yangu. Kama hii video umeipenda, usisahau kucomment kama kuna chochote kinachosumbua. Then nita click okay. Itakuja hapo kama inavyoonekana. Sasa picha yetu imeonekana, lakini mwanga haujakuwa sawa na mtu yupo tu, inabidi picha iendane kati ya mwanga wa picha na mwanga wa background. Sasa hapa inabidi tufanye adjustment kidogo. Tuta click kwenye tools hapo. Kwenye tools hapo kama inavyoonekana, then tutakuja kwenye levels. Levels hapo tunakuja tuna click kwenye brightness, then tutashusha ili tupate giza. Hilo tutalitumia kama shadow. Then tutagusa kwenye ufutio hapo, alafu uta invert. Utakuja kwenye brush yako, utaiset brush size yako kidogo. Iwe hata size hiyo kidogo, na imani hapo yeah. Kama hivyo utaweka 50 50 hapo, then size utajipimia mwenyewe kutokana na picha yako unavyoitengeneza. Kwa hiyo nitaanza kufanya blending humo ili kupata kivuli. Kupata kivuli. Sasa hapo kidogo inabidi tuchore. Utachora vile unavyotaka yani. Muda unachora hutakiwi kuwa na haraka, hautakiwi kuwa na nini. Kwa hiyo kwa mimi hapa kidogo nitakupumzisha muda unachora, then tutaendelea. Yeah, nadhani hapo kama inavyoonekana utakuja utaadjust hapo mwenyewe vile unavyotaka. Utachora tu vizuri ili upate uhalisia wa kile unachokitaka. Muda unachora, kitu cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba hutakiwi kuwa na haraka muda wa kufanya blending kwenye picha yako. Chora vizuri, usiwe na haraka wala usiwe na pupa muda wa kuchora, manake haraka haraka wanasema haina baraka. Usisite kucomment chochote kwenye video hii endapo labda kuna kitu kitasumbua, na mimi nitakujibu pasi na wasiwasi. Kama inavyoonekana hapo, utabidi uadi sehemu ambayo unajua kabisa mwanga unatokea upande huu, kwa hiyo upande mmoja ndio unaweka, utachora kama kivuli, upande mwingine utaacha kwa ajili ya mwanga unapotokea. Kwa hiyo ndio maana mwanga nachora hapo, kama mimi nilivyoona hapo, mwanga nitakuwa na shadow upande wa kushoto tu, upande wa kulia ndio nafanya kama ndio mwanga unapotokea. Kwa Kwa hiyo upande wa kushoto tu ndo nitakuwa na add kivuli changu. Baada hapo nita adjust kidogo ili kupata matokeo mazuri kama inavyoonekana hapo. Ya, utakuwa una add tu mwenyewe, unakuja una adjust brush yako. Ukiona mwanga labda umetoka kwa nje sana, unapunguza size zeni, unatoa sehemu ambayo haitakiwi mpaka upate matokeo mazuri vile wewe mwenyewe unapenda. Ya, kama humu unaonekana tulichora kwa nje, tunakuja tunafuta. Maana unavyochora mdogo mdogo ndivyo wewe mwenyewe unapopata matokeo mazuri vile unataka. Na mwanga sio mpaka uadi kama mimi nilivyoweka, wewe tu mwenyewe kutokana na background yako uliyochukua na mwanga unapenda kuadi utokee upande gani. Utakuja utaadjust hiyo, nadhani hapo kwa mimi ninavyoona imekaa level. Nitakuja nitazidisha kidogo clarity yake iwe strong kidogo, then huko nitakuja nitaadi sasa kivuli. Yeah, nadhani hapo nikiweka hapo itakuwa imekaa perfect kidogo. Then nita click okay. Kama inavyoonekana hapo picha yetu imesha kaa. Lakini bado tutakuja ku add detail mbalimbali. Sasa hapo ndo kama utakuja uta add photo, then tutakuja tuta swipe down hapo tukutafuta picha zetu zile za cheni. Yeah, nadhani cheni kama hiyo hapo utachukua, utadi na mapete pete ambayo nilikuwa nimeweka pale ya kutosha. Baada ya hapo nitakuja nitaweka hivyo kama inavyoonekana, nita adjust vizuri hapo cheni yangu kupata uhalisia. Yeah, kama hapo, ili hata kama mtu akiangalia na kweli ya jamaa kama alikuwa ananing'inia yani, au kama ameanguka akawa anataka kushika tu hivi. Hizi link ya hizo picha nilizozitumia hapo nitakuwekea chini kwenye description. Lakini chonde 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 sana usisahau ku like na kusubscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata video zangu zote. Utakuja hapo utafuta kidogo mdogo mdogo, yani hutaki kuwa na haraka, ili chini fanya kama imeingia na kwenye shati hapo tutatoa kwa nje mpaka shati linapoanzia hapo onekane kama ilikuwa ndani ya shati imetoka. Kwa ninavyoona hapo naona imekaa perfect. Yeah. Kama inavyoonekana utazoom fresh ili kuona mwenye jinsi ilivyokuwa. Kwa mimi hapo naona kama imekaa poa. Nitakuja kwenye color hapo levels, nitaangalia kama kuna mabadiliko yoyote ya kufanya cheni ing'ae ipungue, na yeah, na nikiweka hivi cheni inakuwa inang'aa. Saturation hapo naona hamna change yoyote. Najaribu kuona ili cheni ing'ae kidogo, ndio maana naangalia kwenye levels huko ili kupata matokeo mazuri. Yeah, nadhani iking'aa itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hapo mimi naona imekaa fresh. Nita click okay. Then nitakuja kugusa layer za mapetepete yangu hayo. Nitakuja kwenye crop, nita crop, nitachukua hiyo pete kubwa. Nita crop vizuri. Picha zote nilizozitumia hapa nitakuwekea link kwenye description. Kwa hiyo unaweza kutumia background zangu nilizo na nilio tumia hapa. Lakini naomba tu ucomment, like, na kama kuna chochote kinasumbua unaweza ukajoin kwenye group langu la WhatsApp ambalo linki nitakuwa nimeweka chini hapo. Kwa kila video nitakayotoa, kama hivyo inavyoonekana. Sasa hapo nitatumia baadhi ya technique ili kuleta uhalisia. Nitajaribu kucheza na curves, alafu na hizi saturation zake ili picha kidogo kuletea uhalisia. Kwa hiyo utaingia kwenye tools hapo, then nita crop picha yangu ili ije kama ninavyotaka mwenyewe. Maana kuna vipande vingine havitakiwi, na vile nilikuwa nakosea kosea. Nitavicrop kama hivyo. Nita click okay. Alafu nita next hapo. Nitakuja tena kwenye tools zangu, then nitagusa kwenye adjust. Baada ya hapo nitajaribu kucheza na levels ili kuweka sawa mwanga. Kama kuna kivuli hakijakaa sawa, nadhani kwa kutumia tekniki hiyo unaweza kufanya picha yako ing'ae kama hivyo. Unaipa picha uhalisia tofauti na ku edit picha pasina kucheza na level zake hizo. Kwa hiyo kuna trick nyingi ambazo unaweza kutumia ili picha yako ilete uhalisia, ila unaweza kuona kama mimi hivyo, na wewe fanya kwa vile unavyopenda, sio kwa sababu Mkosha eti ameweka hivi na wewe uweke hivyo hivyo. Inabidi kidogo uwe mbunifu kwenye kile unachokifanya. Baada ya ku adjust kama hivyo inavyoonekana hapo, kwa mimi naona itakuwa imekaa sawa kabisa. Kwa hiyo hapo hata kama kuna filter au effect nyingine ambazo nataka kuziweka, Unaweza ukaziweka. Mimi nita click OK, then nitakuja kwenye FX hapo na kuchagua filter au effect unayotaka. Zipo nyingi, kwa hiyo ni wewe tu na upendeleo wako. Na hii nadhani ni PicsArt Pro kama video iliyopita nilivyokuelekeza. Kwa hapo unaweza ukacheza na yoyote ile vile unavyotaka. Asante kwa kuungana nami kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Vile vile kama kuna chochote ambacho unaweza ukawa haujaelewa kwenye video hii, usisite kuuliza chochote kwenye comments. Sambaza, share. Mtu yoyote ambaye anapenda mambo ya kuedit picha unaweza ukampa linki akatazama. Ma creator tuwe wengi. Ulikuwa na mimi host wako Mkosha. Asanteni sana. Asante kwa kutazama na ungana nami tena kwenye video nyingine. Asante.